Hali ya utumwa tumeikataa.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu mjini Mombasa wanataka majibu ya haraka kuhusiana na kifo cha kutatanisha cha Simon Warui, mwanaume ambaye anaripotiwa kufariki dunia akiwa mikononi mwa polisi katika kituo cha Central Mombasa.
Tuliona kifo cha Albert Ojwang kilifanyika Central. Kifo cha Warui kimefanyika Central. Na ukiangalia pattern ile ya Ojwang, wanasema alijigonga kwa ukuta. Katika pattern hii ya Central Mombasa inaonekana alipanda ukuta, wao wanasema hivyo. So hizi ukuta ambazo ziko katika Central Police, kama ingekuwa zinaweza kuzungumza zingetueleza hali ilivyo katika Central Police Station ya Nairobi na Mombasa.
Warui alitoweka katika mazingira ya kutatanisha kutoka Umoja One jijini Nairobi Jumapili iliyopita. Baada ya siku 3, familia yake ilipokea taarifa kutoka kwa mhudumu wa kanisa kwamba alikuwa ameonekana Mombasa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Central. Lakini walipofika kituoni humo, jamaa walielezwa kuwa tayari Warui alikuwa amefariki dunia. Ripoti ya upasuaji imeonyesha alikufa kutokana na ukosefu wa oksijeni, huku mwili wake ukionyesha alama za majeraha shingoni na mikononi. Wanaharakati sasa wanataka maelezo ya kina kutoka kwa polisi kuhusu jinsi alivyotekwa Nairobi, kufikishwa Mombasa na hatimaye kufariki akiwa mikononi mwa maafisa wa usalama.
Justice for Simon, justice.
Justice.
Justice for Simon, justice.
Justice.
Wanaharakati hao wameipa idara husika muda wa siku 7 kujibu, la sivyo wametishia kuitisha maandamano makubwa kudai haki ya marehemu.
It is their silence that is worrying Kenyans. It is the silence of IPOA that is worrying Kenyans. The silence of the OCPD on not commenting on this matter.
Up to now, from last week Wednesday, when Warui died, up to now, they have not uttered any word, even to the media. They have not told the public what transpired, how Warui got himself into Mombasa, how he came into Central Police Station, how he died, and also the situation which he was under.
There are CCTV cameras. We are demanding that the police release the footage so that Kenyans can know what truly transpired that led to the loss of life of Simon Warui.
Lakini kama watu hawatafanya hivyo, sisi tumeamua mambo mawili. Tutafanya protest na pia tutaenda kotini, IG na OCS wawe responsible kwa kifo ile cha marehemu.
Hata kama makosa yako ama mtu yuko hali gani, hafai kupoteza maisha yake katika kituo cha polisi.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.